Tahadhari kwa wewe mgonjwa ambaye una changamoto ya acid reflux kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, usiendeshe gari ukiwa peke yako, kwa sababu wakati mwingine inakupelekea hali ya kizunguzungu, lakini pia unapata hali ya kichwa kuuma sana na kupoteza kumbukumbu. Jambo la pili, unaweza ukatumia maji ya vuguvugu kama endapo koo lako linakuwa linawasha sana. Jambo la tatu, usile au kunywa kitu kwa kukilazimisha, kwa sababu itakupelekea kupata maumivu makali sana, lakini inaweza kupa hali ya kichefuchefu kisichoisha. Lakini jambo lingine ni kwamba usilale chini, kwa sababu ukilala chini alafu ukalala chali, unaisaidia asidi kuweza kuongezeka na kupanda hadi kwenye koo. Hali hiyo itakufanya kucheua sana, lakini pia utapata maumivu makali sana ya shingo pamoja na shingo kukakamaa. Ikiwa ni wewe na unapitia hali hii na umeshafanya mbinu zote na hujaweza kupata solution la kudumu, unaweza kuchukua namba yangu hapo kwenye profile nikusaidie kupa program maalum ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondokana na changamoto ulionayo.